Naam, tangazo la tume ya huduma za polisi kwamba usajili wa makurutu wa polisi sasa utafanywa upya na hivyo basi kubadilisha agizo la rais limezua hisia mseto humu nchini. Hii leo baadhi ya makurutu waliosajiliwa mwaka jana, huku shughuli ikisimamishwa kwa agizo la mahakama, walipiga kambi katika eneo la ikulu ya rais hapa jijini Nairobi wakitaka kuwasilisha malalamisho yao na ujumbe maalum kwa rais. Vijana hao walimtaka rais kuingilia kati uamuzi wa tume ya Kavuludi wa hapo jana. Fatma Pole ana taarifa hiyo.
Ni mkusanyiko wa vijana waliojawa na hamaki. Vijana hawa kutoka kaunti mbalimbali nchini ni baadhi ya makurutu walioteuliwa mwaka jana. Walipiga kambi nje ya ikulu ya rais, lengo lao likiwa ni kuwasilisha malalamishi yao kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na agizo jipya la kufanya upya uteuzi huo.
New laws of recruiting new policemen were what? Were amended that there should be an advertisement, then we shall apply and we shall be short what? Listed our names before anything. Yeah. That's the process, the new process that was done what? That was amended and it was passed. Another thing, if this recruitment was corrupt, it means we are corrupt. Those people that recruited us, they are also corrupt, and we are going to court on Monday.
Ni swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kwa muda sasa baada ya shughuli hiyo ya uteuzi wa makurutu iliyofanyika mwaka jana kudaiwa kukumbwa na ufisadi. Vijana hao wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua swala hilo.
Hata kama nitarudi Busia nijaribu nishindwe, nitashukuru tu Uhuru Kenyatta kwa hiyo directive yenye alikuwa ametoa. He really tried.
Vijana hao wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua swala hilo. Aidha, wamemkashifu kwa kubadili msimamo wake wa hapo awali wa kuwataka makurutu walioteuliwa mwaka jana kuingia katika vyuo vya mafunzo ya polisi. Aidha, makurutu hao wamesema kuwa iwapo uteuzi mpya utafanyika, ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa wamefidiwa kwa muda na pesa walizotumia.